DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo na karibu. Mimi ni Bruce Amani.
DW habari za ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Jumuiya ya kujihami ya NATO inapanga kupeleka mamia ya wanajeshi zaidi Kosovo baada ya askari 30 wa kikosi chake cha kulinda amani nchini humo kujeruhiwa katika ghasia zilizozuka. Jeshi la Sudan limesitisha ushiriki wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na adui wake. Na takriban watu watano wameuawa katika mashambulizi yaliyotokea usiku wa kuamkia leo kwenye jimbo la Lugansk, Ukraine. Habari kamili. Brussels. Jumuiya ya kujihami ya NATO inapanga kupeleka mamia ya wanajeshi zaidi Kosovo baada ya askari 30 wa kikosi chake cha kulinda amani nchini humo KFOR kujeruhiwa katika ghasia zilizozuka. Kwa sasa kikosi hicho cha NATO kina takriban wanajeshi 3800 Kosovo. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema wameamua kupeleka wanajeshi 700 zaidi kutoka kwenye kikosi cha akiba cha nchi za magharibi mwa Balkan.
KFOR, the NATO forces will take all necessary actions to maintain safe and secure environment for citizens in Kosovo.
KFOR, vikosi vya NATO vitachukua hatua zote muhimu kudumisha mazingira salama na tulivu kwa raia wote wa Kosovo. Tumeamua kupeleka wanajeshi 700 zaidi na kuweka askari wa ziada wa kikosi cha akiba kilicho tayari kwa kiasi kikubwa ili waweze pia kusambazwa pale inapohitajika.
We have decided to deploy 700 more troops and to put additional high reserve forces in high readiness so they can also be deployed if needed.
Stoltenberg ametoa matamshi hayo baada ya ghasia kuzuka kati ya wapiganaji wa Serbia na kikosi cha KFOR mapema wiki hii. Kamanda wa kikosi hicho cha NATO Jenerali Angelo Michel amesisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya vikosi vya NATO hayakubaliki na KFOR itaendelea kutimiza wajibu wake bila upendeleo. Khartoum. Jeshi la Sudan limesitisha ushiriki wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na adui wake, kikosi maalum cha wanamgambo wa RSF. Duru za kidiplomasia za Sudan zimeeleza leo kuwa jeshi limechukua uamuzi huo kwa sababu waasi hawajawahi kutekeleza hata moja ya vipengele vya usitishaji vita wa muda mfupi ambao ulihitaji kujiondoa katika hospitali na majengo ya makazi. Jeshi la Sudan limesema mara kwa mara RSF imekiuka makubaliano hayo yanayosimamiwa na Marekani na Saudi Arabia. Siku ya Jumatatu, Marekani na Saudi Arabia zilisema mahasimu hao wamekubaliana kuongeza siku 5 zaidi za kusitisha mapigano ili kuruhusu shughuli za kiutu. Akivitembelea vikosi vyake katika mji mkuu Khartoum, mkuu wa majeshi ya Sudan Abdel Fattah al Burhan amesema jeshi hilo liko tayari kupigana hadi lipate ushindi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Moscow. Takriban watu watano wameuawa na wengine 19 wamejeruhiwa kwa mashambulizi yaliyotokea usiku wa kuamkia leo kwenye jimbo la Lugansk, Ukraine. Hayo yameelezwa na maafisa wa usalama wa Urusi katika jimbo hilo na wamelilaumu jeshi la Ukraine kuhusika na shambulizi hilo. Hata hivyo, maafisa hao hawajaeleza iwapo waliouawa na kujeruhiwa ni raia au wanajeshi. Wamesema Ukraine ilifyatua makombora manne kutoka kwenye moja ya mifumo ya kisasa ya kurushia makombora aina ya HIMARS ambayo Kiev ilipewa na Marekani. Wakati huo huo, naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi Dmitri Medvedev amesema Uingereza ni adui wa kudumu wa Urusi na kwamba maafisa wowote wa Uingereza waliowezesha vita nchini Ukraine huenda wakachukuliwa kama walengwa halali wa kijeshi. Amesema Uingereza inafanya kazi kama mshirika wa Ukraine kwa kuipatia msaada wa kijeshi unaojumuisha vifaa na wataalam. Berlin. Waendesha mashtaka wa Ujerumani wamewakamata watu saba wanaoshukiwa kuwa wafuasi wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS. Watu hao wamekamatwa kama sehemu ya uchunguzi dhidi ya mtandao unaodaiwa kuifadhili IS. Washukiwa hao wamekamatwa kwa tuhuma za kukusanya michango na kuipeleka kwa IS. Waliokamatwa wanatarajiwa kufikishwa leo na kesho mbele ya mahakama kuangalia iwapo wanapaswa kubakia kizuizini kabla ya kesi yao kusikilizwa. Fedha hizo zilikusanywa kupitia kampeni za kwenye mitandao ya kijamii zikiwa na majina kama vile Dada Yako Kambini, ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwa miaka kadhaa. Wakati huo huo, polisi wamefanya misako 19 katika majimbo ya Baden-Württemberg, Bremen, Hamburg, Hesse, North Rhine-Westphalia na Rhineland-Palatinate.
pamoja na eneo moja nchini Uholanzi. Damascus. Wapiganaji watano wa kundi la ukombozi wa Palestina PFLP wameuawa katika shambulizi la anga la Israel lililotokea mapema leo mashariki mwa Lebanon. Wapiganaji wengine 10 wa kundi hilo linaloungwa mkono na Siria wamejeruhiwa. Kamanda wa kundi hilo Anwar Raja amesema shambulizi la Israel liliyalenga maeneo kwenye mji wa Kusaya karibu na mpaka wa Siria. Amesema wapiganaji wawili waliojeruhiwa wako katika hali mbaya. Kundi hilo lina ngome zake katika mpaka wa Lebanon na Siria pamoja na uwepo wa kijeshi kwenye nchi zote mbili. Siku za nyuma kundi hilo lilifanya mashambulizi dhidi ya Israel. Jeshi la Israel halijazungumzia chochote kuhusu shambulizi hilo. Aidha, jeshi la Lebanon na kundi la wanamgambo la Lebanon Hezbollah pia hawajazungumza chochote kuhusu shambulizi hilo la anga. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.